Chuo cha Uganda Meritis kinachomilikiwa na Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Parokia ya Magomeni kinawakaribisha katika kozi za masomo kwa mwaka 2020-2021 kuanzia Septemba 2020 katika kozi zifuatazo: Walimu wa chekechea ngazi ya cheti kwa mwaka mmoja, Tourism Management and Tour Guide ngazi ya cheti, ufundi wa kushona na kudarizi ngazi ya cheti, Full Secretariat and Information Technology course kwa ngazi ya cheti, English and Computer course ngazi ya cheti, QT and Private Candidate. Na pia ni kituo cha mitihani ya taifa tangu mwaka 2012 kwa nambari ya usajili ya PS 149. Pia kuna kozi ya Preform 1 kuanzia tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2020. Chuo kimesajiliwa na VETA, taasisi ya elimu ya watu wazima, na chuo huwa kinatoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wasio na uwezo kwa utaratibu maalum. Pia chuo kina ufaulu mzuri wa masomo ya ufundi stadi kwa ngazi ya kanda na kitaifa. Walimu wa kutosha katika fani zote na wa kudumu. Ada zetu ni nafuu sana na unaweza kulipa kwa awamu tatu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu nambari 0763498754 au 0717309550. Wote mnakaribishwa.
Tanzania ni miongoni mwa nchi kadhaa duniani zinazotumia gesi kwenye vyombo vya usafiri. Baada ya serikali kuruhusu taasisi ya elimu ya juu kufanya utafiti juu ya gesi asilia aina ya methane inayopatikana katika maeneo ya pwani na kusini, imepelekea wataalamu kuanza kubuni jinsi ya kuunda mfumo wa gesi kwenye magari. Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT ilikuwa ya kwanza kuanza shughuli za ufungaji wa mfumo wa gesi katika magari kwenye karakana zake mnamo mwaka 2011.
Hii gesi asilia ni gesi tofauti sana na ile ambayo inatoka mnaitumia kule majumbani. Kule majumbani ile ni LPG na hii inaitwa CNG ambayo ni compressed natural gas. Kwa hiyo kwenye gari la mteja, mteja akileta gari lake hapa, kwanza tunalikagua kuona kwamba linaweza likawekewa huu mfumo. Baada ya hapo tunamwambia kwamba linaweza kawekewa, then analipiwa kiwango kutokana na idadi ya silinda. Wateja wengi hawaelewi hii gesi asilia kwamba ni gesi ya namna gani. Kwa hiyo nafikiri ni gesi ambayo inalipuka, gesi ambayo inaweza ikaua. Hapana, hii gesi ni salama ukilinganisha na hata na petroli, kwa sababu ilivyo ni kwamba ikitokea hata inavuja hapa, badala ya kukaa hapa itakimbia kwenda hewani. Kwa hiyo haitakaa kwenye mazingira haya. Lakini petroli ukimwaga hapa, ukija kesho yake na kibiriti unaiwasha na inawaka.
Kuanza kwa ufungaji wa mfumo wa gesi kwenye magari kumeleta faida kwa vijana, ambapo hupata uzoefu na ajira inayoaminika.
Mpaka sasa tuna mateknisheni kama 7 ambao wanajua kufunga huu mfumo wa Kitanzania, na hii teknolojia iko nchi mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu mpaka inatufikia hapa nchini kwetu. Tupo mateknisheni kama 7 ambao tuna uwezo wa kufunga huu mfumo.
Matumizi ya gesi asilia kwenye magari imewasaidia madereva na wamiliki wa magari kuokoa fedha zinazotumika kwenye manunuzi ya petroli.
Kwa mizunguko yangu tu kwa kilomita kama 200 nilikuwa natumia sio chini ya 50,000. Ila toka nimeanza kutumia gesi natumia 17,000 tu. 17 na 17 na shilingi 50. Kwa hiyo ni rahisi sana, ni kama mara tatu ya mafuta. Kwa hiyo aisee imesaidia sana maisha yetu ya kila siku, kwa sababu mafuta ilikuwa inaumiza sana.
Licha ya teknolojia hii kueleza kuokoa uchafuzi wa mazingira na fedha zinazotokana na manunuzi ya mafuta, bado kuna uhaba wa vituo vya matengenezo ya magari haya.
Kwa hiyo wangeongeza vituo ingesaidia, na hata wakaguzi ambao wanacheki nadhani wangeongezeka, ingekuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu vifaa tunapata vizuri, ma technician wanafanya kazi yao vizuri, ila sasa kwenye upande wa kucheki magari ndio inakuwa changamoto, na upande wa kujaza gesi station. Kwa hiyo kama serikali itaongeza hii itakuwa imesaidia sana.
Teknolojia ya gesi asilia kwenye magari inamwezesha mtumiaji kuchagua kutumia gesi au mafuta. Hata hivyo, taasisi ya DIT inafanya jitihada ya kufundisha wataalamu wengi watakaoendana na kasi ya teknolojia hii.